Safi kabisa, mambo mazuri kabisa. Mimi ni Mama Taifa, kikao Sauti ya Wanawake. Tuko hapa kama wanawake, tujitie nguvu, tujengane, tukosoane, tuinuane. Unanipata vizuri? Tuone kwamba tumefika mahali ambapo hata Mungu anataka tuweze kufika. You see, kila wakati nasema ya kwamba mwanamke, it is not a burden kuwa mwanamke, it is a blessing. Kwa hivyo changamka, jipende. Na by the way, nikisema kuhusiana na jipende, unajua kuna mahali Biblia inasema kwamba I am fearfully and wonderfully made. Yani wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Lakini kwa sababu ya pressure ya dunia, unapata dada haujaji appreciate. Kama ni tuseme unaona umekuwa mnene sana, na unajua kuna wengine ambao hata ufanye namna gani, hata uende gym gani, huo uzito tu umekataa. Sasa kuna mwingine unapata ya kwamba haji appreciate, anaogopa hata kutembea mbele ya watu. Na kuna wengine ambao wameishi maisha ya watu wengine. Mtu anakuja na kuambia, "Ah, mbona uko mweusi hivi?" Na mimi najua some products, eh? Wanawake tunajua sana products, kuna products, kuna products. Ukijipaka jipaka unaanza kuwa mweupe mweupe. Nani alikuambia kuwa rangi ya dhao ati hiyo ndio inaonyeshana kwamba wewe ni mrembo? Kuna wengine ambao wako black beauty, very beautiful. Wengine rangi ya dhao, very beautiful. Yani ni vile ambavyo Mungu alikuumba, na lazima uappreciate vile ambavyo uliumbwa na Mungu. Ni juzi nilikuwa nasema wacha kutamani mali ya watu wengine. Wengine unaangalia mpaka umbo la mtu unatamani, oi, kama ningekuwa mwembamba kama huyu, ningekuwa na figa kama hii, ningekuwa na miguu kama ya huyu, ningekuwa na pua kama la huyu, ngozi yangu ingekuwa kama ya huyu. You are fearfully and wonderfully made. Sijasema ya kwamba tujiachilie. Kama unahisi ya kwamba uko na uzito uzito na unataka kupunguza, it is well. Si mbaya. Ukijisikia kwamba unataka kwenda hiyo gym, unataka kufanya zoezi, si mbaya. Kitu ambacho tu ninasema ni kwamba kuna mwingine hata ujaribu namna gani ilikataa, ama si ndio? Kuna mwingine ambao inakataa na inakataa, na mwingine ambaye umeumbwa tu hivyo tu. Unajua umeumbwa hivyo. Wacha kujiangalia na kujidharau. Jipende, jiangalie kwa kioo, smile, jiambia kwamba I am beautiful, na unatoka mbele ya watu ukijisikia beautiful na ukijisikia kuchangamka na unasikia mzuri mzuri, alafu unabarikiwa na unainuliwa na mambo yanakuwa mazuri. Hello,